Ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho.
Ninakutamani, unitawale.
Ninakutamani, Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale.
Ninakuhitaji siku ya leo, ninakutamani, unitawale.
Ninakutamani, Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale.
Nyumba yangu, familia yangu, tunakuhitaji, utubariki.
Ninakutamani, Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale.
Ninakuhitaji kwa ndoa yangu, ninakutamani, unitawale.
Ninakutamani, Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale.
Nafsi yangu ya kulilia, ninakutamani, unitawale.
Ninakutamani, Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale.
Siku ya leo nalia kwako, ninakutamani, unitawale.
Ninakutamani, Roho wa Mungu, ninakutamani, unitawale.
Ninakuhitaji siku ya leo, ninakutamani, unitawale.
Ninakutamani,
Roho wa Bwana, ninakutamani,
unitawale.
Wewe msaidizi, kila majira ninakutamani, unitawale, ninakutamani. Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale. Inua tu sauti akaambia Bwana katika ibada hii, kile kitakachonisaidia ni kutawaliwa na Roho wako. Kile kitakachonisaidia Bwana kukutana na kusudi lako ni Roho wako. Inua tu sauti ukaseme kwa maneno yako. Leo wanafunzi wakati walimsubiri wakiwa pale Yerusalemu, kile kiliwasaidia ilikuwa ni Roho. Ambia Baba, ninatamani ukanijaza asubuhi ya leo. Ninatamani Bwana ukaninenea asubuhi ya leo. Ninatamani Baba ukanizungumzia asubuhi ya leo. Inua tu kinywa chako, inua kinywa chako. Ambia Bwana hitaji lililokuleta katika ibada. Ambia hitaji lako katika huduma. Inua tu sauti yako. Kama unaweza nena kwa ndimi, nena kwa ndimi, ambia Bwana, sitamani kuondoka hapa Jehova Your name this morning, Lord. Thank you, my Father, because you are worthy. We worship your name, we love you this morning. How we pray that, Lord, in each and every session, it is your Spirit which is going to guide us. Oh, thank you, my Father, because you deserve our glory. In the name of the Father, Son, and the fellowship of the Holy Spirit. Just lift up your hands as you appreciate God this morning for giving an opportunity to get into service. Amen. God bless you so much. Praise and worship and each and everyone. Umewahi juta? Haujai juta kwa sababu ilikuwa ni kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. When God ends a season, never should you force connection. Praise the living God. When God ends a specific finance flow, Bwana Yesu asifiwe. Never should you born, never usiinamie hiyo hali ili urudi ukapate kile kilichokuwa unafaidikia. Bwana Yesu asifiwe. Once God ends, never should you force connection. Because when you force connection, you will going back to. Ona sasa tunaambiwa na hii mtu wakati alichagua kwenda katika bonde la Yordani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa amempeleka karibu na Sodoma. Haleluya. Wakati Mungu anamtenganisha, anampeleka karibu na Sodoma. I'm very sure during God's destruction pia Lutu aliangamizwa kwa sababu alikuwa karibu na huo mpaka. Bwana Yesu asifiwe. I'm here to encourage you, brethren. There are so many gifts. There are so many good deals. There are so many good deeds. There are so many luring and profitable things God had connected us for a specific season. Bwana Yesu asifiwe. But it gets somewhere, he cuts that connection. He ends that connection. He ends that deal. Bwana Yesu asifiwe. We are being reminded this morning, never should you force it again. Praise the living God. Never should you force it again. Tumeambiwa katika mstari wako wa 12, Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanani, Lutu akakaa katika mji wa lile bonde, akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ona kile cha tunaambiwa, wakati Mungu ana connect Lutu, anaenda karibu na bonde la nini? Bonde la Sodoma. Bwana Yesu asifiwe. Anazidi kupanua hilo hema ama anazidi kupanua hayo maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mungu anamuelekeza ama anaelekeza Abrahamu, Bwana Yesu asifiwe, katika hayo mahusiano Abrahamu hakujichagulia. Bwana Yesu asifiwe. Lutu alisema nienda katika viziwa vya Yordani. Abrahamu akachagua kwenda katika nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. So hawa watu tunaona kwa sababu huyo alikubali, it was during the time of separation. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaenda katika nchi ambayo Bwana alikuwa amekusudia kuwa, alikuwa ame end that connection. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu anaanza kumwahidi vitu. Tunaanza Mungu anaanza kumpatia vitu. Tunaona Mungu anaanza kumpatia urithi. Tunaona Mungu anaanza kumwahidi vitu ambavyo havitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu tunaambiwa kuwa kizazi chake kingekuwa ama kitakuwa ama kiko kama mchanga wa ufuo wa bahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Abrahamu kutoka katika moyo alikubaliana na Mungu kudisconnect hiyo season ilikuwa pamoja na Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe na mimi, kuna season Mungu ametuzungumzia, kuna season Mungu ametunenea, kuna season Mungu ametuonya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametunong'onezea kuwa it is enough. This deal haitakusaidia, this deal haitakufikisha mbali, this deal haitakufikisha penye inakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulifunga masikio, Mungu hajatupatia kitu cha kukumbuka mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajatupatia cha kurithi hadi leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajatupatia cha kukumbukia hadi leo. Bwana Yesu asifiwe. Brethren, this morning I'm here to encourage you. There are so many things. There are so many occurrences. There are so many acts.
That gets into our mind, that gets into our life, it is but for a season. It is for a appointed season. But God is warning us this morning that when that season ends, we should not force it to connect or to reconnect again. Bwana Yesu asifiwe. Pigia yako Mungu makofi mazuri. Haleluya. Nao tunaambiwa kuwa kuna baadhi ya marafiki ama kuna baadhi ya vitu Mungu anaruhusu vinakuja kama baraka kwa maisha yetu. Mungu anaruhusu vinakuja kama ni funzo katika huduma. Anaviruhusu vinakuja kama vitu vya msimu. Anaviruhusu vinakuja kama jambo la kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe. But one thing that God is insisting this morning, once that deal ends, never should you force to reconnect again. Hallelujah. On the most difficult truth of life is that not everyone assigned to your yesterday qualifies for tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. Now we are being reminded this morning that si kila tukio lenye Bwana ametupatia leo lina kusudi la kutunufaisha hadi kesho. Bwana Yesu asifiwe. Hilo tukio huenda likawa ni kama funzo, huenda likawa ni kama jambo ambalo halitatusaidia kesho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu wa neema anatuambia vizuri kuwa it is not for tomorrow. Many people lose their peace because they continue fighting to hold on to relationship, friendship, partnership, connection that heaven has already released. Pigia Mungu makofi mazuri. Tunaambiwa kuna baadhi ya vitu ambavyo tunazidi kujishikilia. Allow me to reread it. Tena vizuri. Inasema many people lose their peace because they continue fighting to hold on to relationship, friendship, partnership and connection that heaven has already released. Bwana Yesu asifiwe. We are being given as a moral lesson that there are things we are paying price today, that there are things we are striving with them today, there are things we are struggling today. Know that not only that we are striving so because the heaven or heaven had already resisted or rejected it. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mambo ama kuna kazi ama kuna shughuli ambayo bado tumejishikilia, tunaona ni kama ya kutufaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kuna shughuli ambayo Bwana ama okay, kuna shughuli ambayo shetani anaweza kusudia wakati Bwana ametuhitaji tukapatikane katika ushirika, Bwana ametuhitaji tukapatikane katika zamu, tumejishikilia pale. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema kuwa this is our daily sources of income. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu mbingu imekataa, mwisho wake tunaandikisha hasara tupu. Bwana Yesu asifiwe. This morning brothers, kile kitu ambacho kitatusaidia for us to get far, kile kitu ambacho kitatusaidia sisi kwenda mbali, let's identify the season or when God ends a season. Bwana Yesu asifiwe. Consider Ruth and Naomi. Ruth was not required to stay in Moab forever. Her assignment was to accompany Naomi to Bethlehem. But Orpah season ended at the border. Both loved Naomi, but only Ruth carried assignment for the next destination. The departure of Orpah was not a rejection, it was a release. Tunaambiwa kuna wakati Mungu alikuwa ameunganisha Orpah, Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amemuunganisha na Ruth, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilifika mahali Mungu akawa anatamatisha huo uhusiano, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa anatamatisha hayo mahusiano. Mungu akawa anatamatisha huo kuambatana, Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa mwisho wake si eti Mungu alikuwa amemkataa Orpah, ila kusudi lake katika maisha ya Ruth ilikuwa imetamatika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Iko mambo tunaweza katalia, iko huduma tunaweza katalia. Bwana Yesu asifiwe. Iko huduma nasema tu mimi nikikuja nikuwe usher niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu alikuwa amekuweka uwe usher kwa to a certain and appointed season. Bwana Yesu asifiwe. Huenda Mungu alikuwa amekupea uwe mkalimani Maintained. Bwana Yesu asifiwe. This morning, brethren, I'm here just to give a reminder that the key thing that God wants us to realize, that the key thing that God wants us to know as per to his and any season he gives under the sun, that let's get to know that he sends a specific role, he sends a specific season into our life, and it comes to an end. Bwana Yesu asifiwe. Then towards its end, we are being told that never shall you reconnect, never shall you meditate, never shall you see that you are making a loss towards losing what you God ambaye alikuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo kuna wakati Mungu alikuwa amefanya, kuna wakati Mungu alikuwa amepeana mahusiano katikati ya mtumishi wa Mungu Daudi na Yonathani. Bwana Yesu asifiwe. They were friends. Though baba Yonathani alikuwa anatafuta Daudi kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilifika mahali kwa sababu Mungu alikuwa ameruhusu hawa watu wa mahali pamoja for an appointed season, that relationship or that season for their friendship, it came to an end. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaambiwa baada ya Mungu kuwatenganisha, Mungu alifanya kusudi lake kwa kile chenye alikuwa ame intend kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. If you are writing allows, point number 1. God removes people before they become destruction. Bwana Yesu asifiwe. We are being told or we are being warned this morning that when God wants to begin a new season unto our lives, Bwana Yesu asifiwe, He does what? He removes those people before it gets to destruction. Bwana Yesu asifiwe. He ends that deal before that deal becomes destructive factor into our lives. Bwana Yesu asifiwe. That when God wants to create a new season, He does away with the harmful business that will draw your attention away from God. Bwana Yesu asifiwe. When God wants to bless you, He does away with those destructive that thing. He does away with the destructive business that will draw your attention from serving and trusting Him. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Number 2, when God wants to create a new season, some people are, allow me to read. Number two, forced connection produces emotional anxiety. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kuwa wakati Mungu anaruhusu vitu viingie katika huduma wetu, vitu viingie katika kile cha maintained na tukatalie, Bwana Yesu asifiwe, atasababisha tuingie katika what we call, tuingie katika huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie katika mahala ambapo patafanya tufanye nini? Tusikie machungu kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. On a personal point, kuongezea nasema hivi: chasing people who are already withdrawing from your life will drain your peace. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kuwa kuna majira yenye Mungu ametenganisha vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ametenganisha watu, ametenganisha kazi. Bwana Yesu asifiwe, ambaye itakutoa katika kusudi la Mungu. Tunaambiwa kuwa kufuatilia vitu itakunyima amani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza itakunyima amani. Kitu cha pili itakunyima your concentration, itakunyima uzingatifu wako katika kuliafikiria kusudi lenye Mungu amefanya nini, amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu inaendelea kusema hivi, nasema chasing people who are already withdrawing from your life will drain your peace, dignity, emotional reserves, spiritual clarity. When you find yourself constantly fighting for attention, begging for presence, negotiating for loyalty, or performing acceptance, you have crossed from relationship into a bondage. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa inafika mahala Mungu anatenganisha, Mungu anatutenganisha na kusudi Ama anatutenganisha na majira, ama anatutenganisha na msimu yenye alituweka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anatuonya ama anatuambia kuwa wakati tutazidi kukimbizana ili tukapate ama tukuomba heshima, kuomba what do we call, kuomba amani, kuomba kusikizwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa itatutoa katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo wapendwa, wewe wakati ulikubali Kristo, kuna mambo ama kuna specific standard things ambao Bwana alikuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Ukateke risk, ukasema mimi kufa na kuamuka nitamtumikia na kumwaminia huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika wewe kumwamini, tumeambiwa kuwa hiyo season, Bwana Yesu asifiwe. For example, our season being at Mau Mau, it is nearly ending, si ndio? Eh? Tuko pamoja? Our season being at Mitume Mau Mau is nearly ending. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati tuna vacate kuna mambo inafanyika, si ndio? Kuna marafiki ambao wamekuwa majirani tutawapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamii ambao tulikuwa tumezoea kufanya nao ushirika, lakini wao katika shirika zingine tutawapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa wakati Mungu anafikisha hayo majira mwisho, Bwana Yesu asifiwe, tusitamani tena kushikamana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Number 3 ama number 4 inasema hivi. Number 4, every departure is not demonic. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa katika kutengana kokote, katika Mungu kutenga na mazingira, katika Mungu kutenga na majira, katika Mungu kukutenga na kile cha anatamani kukusudia kukubariki pale, si jambo la kipepo. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Si jambo la kipepo. Haleluya. Ni mwenyewe amekusudia. Anasema a significant spiritual error is labeling every exit as an attack from hell. Some exits are divinely purposed to carry us to the next level. Bwana Yesu asifiwe. Kisha tunapewa mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa ni Paulo na Barnaba. They separated over John and Mark. The church mourned division, yet from the separation came two missionaries team. Instead, what appeared as a conflict was actually multiplication. So tunaambiwa kuwa wakati Mungu anatutenga ama wakati Mungu anamaliza majira fulani katika maisha yetu ya kiroho, Bwana Yesu asifiwe, si ni jambo la kipepo. Haleluya. Si ni jambo lionekane kuwa ni shetani amesababisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analifanya kwa kusudi. Tunaambiwa kuna wakati Mungu akawa amemtenga Paulo na Barnaba. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati analitenga ama wakati anawatenga, kanisa likalia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likaomboleza, kanisa likajuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kujuta, Mungu akaleta mishonari wawili ambao walifanya kanisa Bwana Yesu asifiwe, likaongezeka zaidi ya mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Each and every end of season, it is not a demonic act. Bwana Yesu asifiwe. Rather, God is intending to give you a new chapter. God is intending to open a new page for you. God intends to uplift you to do a next level. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeona wachungaji wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona wachungaji wengi wakati kanisa limepasuka, Bwana Yesu asifiwe, ama wakati mtu amepasua kanisa, Bwana Yesu asifiwe, wengi wamekuwa wanalia, wengi wamekuwa wanaomboleza, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ilikuwa ni kusudi la Mungu, Bwana Yesu asifiwe, ukipea hilo kanisa miaka miwili, hilo kanisa huwa linaongezeka. Though niko kwa media, lakini ruhusu nitumie mfano. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa media, lakini ruhusu nitumie mfano. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanisa moja jirani kwetu tuko chini. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika mahali baada ya mchungaji kupotea ama baada ya mchungaji kufariki, some leaders wakawa wamejichukua. Kwa mfano akasema sisi hatutaendelea na hii imani. Wakatoka pale wakaenda Lessos. Hiyo story hata ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walienda Lessos, Hilo kanisa, I'm sorry, niruhusu kutumia mfano kama hili. Hiyo kanisa ilikuwa tu kama hili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasaidia mtumishi mwenye alikuwa amebaki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa amemsaidia mtumishi mwenye alikuwa amebaki, akaenda kwa magoti. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwa point number 4. Any separation, it does not mean that it is demonic act. Bwana Yesu asifiwe. So huyo mtumishi wakati alikubali kukaa katika kusudi la Mungu, Bwana Yesu asifiwe, kidogo kidogo Mungu akawapatia, Mungu akaongezea uwanja. Tuko pamoja? Mungu akawa ameongezea hema. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo kidogo Mungu akawa amewatoa, ama Mungu karibu anawatoa katika jengo la mabati, wanaingia kwa ghorofa. Bwana Yesu asifiwe. It doesn't mean that each and every separation it is demonic. Bwana Yesu asifiwe. It is not demonic, rather God has got a divine plan and God has got a given reason for why he did so. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeona watu wengi, tumeona jamii nyingi, wakati jambo linafanyika wanasema kwetu inakuanga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Si ati wewe inakuwa hivyo. Tumepewa mfano wakati Paulo na Barnaba wanatoka, ama wakati Paulo na Barnaba wanaliaga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likawa linajuta, kanisa likawa linalia, kanisa likawa linaomboleza, kanisa likawa limekaa katika hali ya kulia na huzuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ashukuriwe mwenye kuanzisha kazi, ashukuriwe mwenye kuanzisha kusudi la hiyo majira ambao wale watu ambao Paulo alikuwa nao walikuwa mahala pale. Baada ya Paulo na Barnaba kuondoka, Mungu akaleta mishonari ambao waliifanya hiyo kazi mpaka saizi bado inakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kama kanisa, hali yoyote ambayo inakuja ikufanye ulie, ikufanye uomboleze, ikufanye hata karibu utamani kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hali jua ilikuwa ni majira, and never should you connect yourself again. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati tukawa tunaona mchungaji mmoja akasema alikuwa ameaminiwa, alikuwa anakaa katika farm. Bwana Yesu asifiwe. Maziwa alikuwa anapata bure, kila kitu, kuku, kila kitu alikuwa anapata bure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikakuja tu siku moja Mungu akawa ameingilia, yule mwenye alikuwa anafanya chini yake hakukuwa mwaminifu kwa mkubwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amekata huo uhusiano, akawa amewaseparate. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huyu mchungaji anatoka katika huo mji, analia paka wanakijiji wanasema huyo asiende, wanasimama mbele ya gari, lakini ilikuwa imefika ni mwisho wa season. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo mchungaji alitoka hapo mahali, Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu amemjalia, amenunua mahali pa 3.4 million. Bwana Yesu asifiwe. When God ends any season in your life, never should you connect it again. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anatamatisha msimu fulani katika maisha yako, usijiunganishe tena. Haleluya. Number 5 tunaambiwa holding on to expired occurrence hinders new blessing. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa wakati Mungu ameyabadilisha, ametubadilisha majira na mazingira, wakati Mungu amebadilisha, wakati utajishikilia kwa hilo jambo, utakuwa unazichelewesha baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. When your hands remain tightly closed around the oil, it becomes impossible to receive new. When God will not force new wine into wine skins, and will not force new relationship into heart which still grips once expired. When children of Israel were in the wilderness, they wanted to return to Egypt every time difficult arose. The emotional attached to the past, even a painful past, kept them from fully embracing to promise of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapewa kisa kimoja hapa kuwa kuna wakati wana wa Israeli Walikuwa katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe Mungu alikuwa ameweka tu kwa majira. Bwana Yesu asifiwe. So wakati Mungu aliwatoa katika hiyo nchi na kuwapeleka katika nchi ambayo alikuwa amekusudia, wakafika jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Sema wakafika jangwani. Wakati walifika jangwani, wakaanza kutamani, wakaanza kushikilia jana yao, wakaanza kutafakari jana yao. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakatamani kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Niko na hakika walirudi kwa sababu mili ilikuwa katika jangwa, lakini roho ilikuwa Misri tayari. Bwana Yesu asifiwe. So katika wao kutafakari na kukatalia hiyo msimu ambao walikuwa ndani, walikuwa wanachelewesha baraka zao, ama walikuwa wanachelewesha majira yao kuingia katika era mpya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tutapatana. Kuna mambo ilikukwaza, kuna mambo ilikuumiza sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia yangu anasema hii hali hakika ningekufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeambiwa kuwa kama utakatalia na ushikilie hiyo jana, Bwana Yesu asifiwe, hautaona kesho, hautaona ufanisi wa kesho, hautapisha kesho kwa amani, hautapisha kesho kwa kishindo. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakati walikaa kutafakari na kuangalia kile walichokuwa wanapata Misri, Bwana Yesu asifiwe, baraka zao zilichelewa. Bwana Yesu asifiwe. They had already Bwana Yesu asifiwe. Hawakukuwa wamejidisconnect na season yenye Mungu alikuwa ameweka katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako ni season gani wewe bado unatafakari? Eh? Haya, naona mwingine akiuliza, mwingine anasema mimi natafakari kuishi Maumau. Hata mimi nimekuwa na ufunuo nikasema siku moja watu wenye walituona tukikaa Maumau tutawapangia sherehe. Pigia sisi makofi tumekaa Maumau. Haleluya. Tunawapangia sherehe hivi karibuni. Amen. Number 6. God separates before he elevates. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa wakati Mungu anataka kutuinua, wakati Mungu anataka kutupandisha viwango, Bwana Yesu asifiwe, anatutenga kwanza na hiyo majira. Tuko pamoja? Anatutenga kwanza na huo msimu. Anatutenga tena ama anatutenga na hayo mambo ambayo tulikuwa tunaona ni profitable. Bwana Yesu asifiwe. We are being told when God wants to elevate somewhere, when God wants to uplift someone, when God wants to bless someone, Bwana Yesu asifiwe, what does he do? He separates you from that season you've been feeling so comfortable. You've been feeling that you're right there. Bwana Yesu asifiwe. He separates you from that season so that he prepares to elevate you. Bwana Yesu asifiwe. On notation part inasema this is a kingdom principle that many have suffered from not understanding. Elevation almost always requires separation. Before God raises you, he often isolates you. Before he expands your influence, he may contract your circle. Abraham had to separate from Lot before God could show him all full expanse of the promised land. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaambiwa wakati Mungu anataka kutuinua, wakati Mungu anataka kutubariki, anatutenga kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anatutenga na majira ambayo ametuweka ndani, anatutenga na misimu ambayo ametuweka ndani, anatutenga na mazingira ambayo tulikuwa tunaona katika mazingira haya ndiyo Bwana amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Mungu hajainua Abrahamu, kabla Mungu hajambariki Abrahamu, kabla Mungu hajaahidi Abrahamu miliki zote, alimtenga kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Mungu hajafanya nini? Hajambariki Abrahamu, alimtenga kwanza katika hiyo season yenye Mungu alikuwa amemweka ndani na Lutu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akuinue lazima atakutenga kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kutengwa, Bwana Yesu asifiwe, lazima kuna test atakupitisha ndani. Lazima kuna magumu atakupitisha ndani. Kuna kung'ang'ana atakupitisha ndani.
Kuna kilio atakupitisha ndani, kuna kujuta atakupitisha ndani. Bwana Yesu asifiwe. We are being told before God showed Abraham all belongings that he had prepared for him and his descendants, he first separated him from Lot. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. If at all Abraham could have connected himself to Lot again, hangeweza kuonyesha hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo kanisa, Mungu anatamani kutuinua. Mungu anatamani kututumia. Mungu anatamani kutupeleka katika viwango, lakini kuna majira tumekatalia ndani. Kuna majira tumejishikanisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikawapatia mfano kuwa wakati Paulo na Barnaba wanaliaga kanisa, wanaliacha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linakaa katika kujuta, kanisa linakaa katika kuomboleza, kanisa linakaa katika majonzi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ilikuwa ni majira ya Mungu kutenga Paulo na Barnaba, Bwana Yesu asifiwe. Wakati wanatoka hivi, analeta nani? Missionary. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tunatamani missionary. Wakati tunatoka kwenda katika shamba yetu, tunatamani tukutane missionary, tunatamani tukutane destiny helper, tunatamani tukutane wafadhili, tunatamani kukutana na yule ambayo anabeba maono ya The Sanctuary Praise Kitale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati katika haya machozi, wakati unalia katika biashara, wakati utajitenga, Mungu atakuletea yule atakayesimama na hiyo hatima. Mungu atakuletea yule atakayeitetea hatima. Mungu atakuletea yule atakayebeba hayo maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umekubali kujitenga na misimu, kwa sababu umekubali kujitenga na majira, kwa sababu umekubali kujitenga na hali ambayo itakukosesha kuingia katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama Abrahamu angekatalia Lutu, hawangesonga. Bwana Yesu asifiwe. Kama Barnabas na Paulo wangekatalia kanisani, Bwana Yesu asifiwe, Mungu hangeleta mishonari ambao angepanua kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa na Amosi, wawili waweza tembea pamoja pasipo kuafikiana. Haleluya. You cannot walk together na mjafikiana na mwachieve goal, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kama mmoja hatajitenga, Mungu atatenga. Bwana Yesu asifiwe. I'm here to encourage you brethren. I'm here to encourage you church. Hey, kama kuna mambo, kama kuna hali, mzee umekuwa unaongea hivi, mama anaongea hivi, mchungaji anaongea hivi, viongozi wanaongea hivi, washiriki wanaongea hivi, vijana wanaongea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kutenga na hicho ambacho kimekuwa kina cause separation amongst ourselves. Ni wakati wa kujitenga na hicho. Haleluya. Katika the same annotation form number 7 inasema not everyone can go where God is taking you. Bwana Yesu asifiwe. Some people are genuinely love you, pray for you and wish you well, but they may not understand your growth, your transformation, your calling, your weight, your assignment. Their love is really but limited. Tuko pamoja? Shida ya kufundisha ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza sema leo Lino sako chini, lakini kufundisha na kuanga hivyo. Tunaambiwa hivi, Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi, oh, okay, not everyone can go where God is taking you. Tunaambiwa wakati Mungu anakutoa katika haya majira ili akupeleke penye anakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kila mtu ama si watu wote wataelewa penye unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wote wataelewa maono yako. Si watu wote wataelewa destiny ambayo unasukuma. Si watu wote wataelewa mwito wako. Tunaambiwa kuna watu, Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa some people are genuine love you. Yaani tunaambiwa kuna watu wanakupenda naturally. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyoona kuwa Paulo na Barnabas walikuwa wanapendwa katika ile kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili tunaambiwa they pray for you, they wish you well, but they may not understand your growth, Hiyo ni ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kuona kuwa wakati Mungu anakutoa, wakati Mungu anakutenga ili akupeleke mahala pe anakusudia kukuelevate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya upendo watakuwish all the best. Bwana Yesu asifiwe. Watakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Watakuonyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawawezi elewa maono ambayo yako ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawawezi elewa mwisho wa hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa hivi pastor ananyamazanga hapa. Huwezi jua penye anatamani kanisa ikuwe baada ya miaka 10. Ni ukweli si ukweli? Hata wamama, Bwana Yesu asifiwe. Unaonanga hii mzara ni kazi yangu, aniachanga pesa mingi, lakini aniachanga pesa kidogo. Hakuna siku mama analalamikanga ameachiwa pesa mingi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ona mama, unaweza ona mzee huwa ananiachia pesa kidogo, bila kujua mzee kufinya kidogo iko penye anaelewa mnaenda. Tunapatana? Iko penye hii mzee anaelewa mnaenda. Bwana Yesu asifiwe. We are being told so many people will have sympathy in each and everything, pray for you, but they may not understand where you are going. They may not understand your calling. They may not understand the assignment God has purposed. Bwana Yesu asifiwe. But their love is really limited.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni kidogo tu kwa sababu hawaelewi penye Mungu anakusudia kukufikisha. Bwana Yesu asifiwe. Number 8, emotional attachment blind spiritual discernment. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anisaidie kutafsiri hiyo. Bwana Yesu asifiwe. We are being told that emotional attachment can blind your spiritual discernment. Hallelujah.
Amen.
Yes, sir, I preach with you now. I wish you could have been my translator. Come on. Amen. Tunaambiwa kuna vitu vya kihisia ambavyo tumejishikisha ama tumeshikana navyo vinapofusha uungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vinapofusha hatima ambao Bwana ametia ama Bwana amekusudia ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Many people confuse similarity with destiny. Just because someone has been in your life for a long time because he does not mean that you're supposed to be in your... Oh, amen. Bwana Yesu asifiwe. We are told, we've been given example here, Samson and Delilah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika habari za Samsoni na Delila, Samsoni aliweza kupigwa upofu. Bwana Yesu asifiwe. Ama aliweza kupofushwa na hali ama na vitu. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hivyo tunaelewa. Nini Samsoni aliweza kupofushwa, na wakati alipofushwa alikosa kuingia katika mahala penye Mungu alikuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In short, Samson was in a season of ending so that he can be elevated. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If at all during the temptation which Samson was in, kama angeshinda, Mungu tungekuwa tunamsimulia hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Si Joseph tunamsimulia mpaka leo. Kwa sababu gani? Aliweza kushinda katika yale majira ambayo alikuwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Some people were lesson but not live lifelong. Bwana Yesu asifiwe. Number 10, chasing people can cause you to lose yourself. Number 11, God never removes without a purpose. Bwana Yesu asifiwe. When you talk about God giving or God separating so that the what do we call the former connection, when God ends a specific connection, Bwana Yesu asifiwe, he does only when he has got a specific and appointed season, appointed purpose. Inasema God never removes without a purpose. If God permits separation, there is always deeper reason connected to your future. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anatenganisha, wakati Mungu anakutenganisha na hali yoyote, Bwana Yesu asifiwe, kuna jambo la kihatima, kuna jambo ambalo Bwana anakusudia ukaweze kuliachieve. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Allow us to read from the book of hatuko tumeanza Genesis. Genesis 14, Genesis 13, 14.
The Lord said to Abraham, after Lot has parted from him, look around from where you are to To the north and to south, to the east and west.
Yes.
All the land that you see, I will give to you and your offspring forever.
Go on, endelea.
16 nasema, I will make your offspring like the dust of the earth, so that if anyone could count the dust, then your offspring could be counted. Go walk through the length and the breadth of the length and the breadth of the land, for I am giving it to you. So Abraham went to live near the grass, near the great trees of Mamre at Hebron, where he pitched his tent. There he built an altar to the Lord.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So ukisoma kutoka pale juu ni hadithi ambayo tunapewa kuwa Abraham ama Abrahamu alikuwa na uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameshikamana na Lutu ambaye alikuwa ni kazini yake. Bwana Yesu asifiwe. But inafika mahali kumbe Mungu alikuwa ameruhusu washikamane tu kwa msimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Washikamane tu kwa msimu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kushikamana kwao katika huo msimu, Mungu alikusudia ajidhihirishe katikati yao. Mungu alikusudia ajidhihirishe ili akabariki mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mungu alitaka kuwabariki, ilibidi awatenganishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wameingia, tunajifunza ama tunajifunza kuwa when God ends a season, don't force connection. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So it reached the time God was ending the season between Abraham and Lot. Bwana Yesu asifiwe. And during that ending, that thing that God was instructing these two people, Bwana Yesu asifiwe. We thank God Abraham never chose to remain or to walk to Canaan. Bwana Yesu asifiwe. But Lot the cousin chose to go to the valleys of Jordan. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Lutu anaenda katika viziwa vya Yordani, Bwana Yesu asifiwe, anapanua hema mpaka anafikia katika Sodoma, anafikia katika mpaka wa Sodoma. Lakini Abrahamu kwa sababu ilikuwa amesikia kutoka kwa Bwana, Abrahamu alibakia Kanaani na akawa amemtuminia na kumtumikia Mungu, maana alijua ni wakati wa kutengana, ama ilikuwa ni majira ya Mungu kuwatenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo wapendwa, kuna vitu Mungu ametaka kutubariki, Mungu ametaka kutuinua, Mungu ametaka kututumia, lakini tumekosa kujitenga, tumekosa kujitenganisha navyo, tumekosa kuviacha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wakati Abrahamu anakubali kujitenga navyo, tunaona wakati Abrahamu anakubali kufanya nini? Kukaa na kwenda jinsi Mungu anamwelekeza. Mungu anamwahidi vitu ambavyo tunaona mpaka leo. Kama hujui, wewe unatokana na uzao wa baba Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Choose wisely. Never should you choose because people are choosing. And when God ends a season, never should you force connection.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
When God ends any season in our spiritual life, when God ends any season, never should you do what God had not purposed. Bwana Yesu asifiwe. Allow us to wind in the book of Proverbs chapter 11, 30 and 31. Kiswahili inasema, mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu. Tazama, mwenye haki atalipwa duniani, bali mwovu na mkosaji si mara nyingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunaambiwa hivi, kuna wakati Mungu anatutenganisha na majira kwa uzuri ama kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anatutenganisha katika majira fulani kwa uzuri ama kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mtu ameokokea kwa sababu alikuwa amelewa, ameanguka katika shimo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemtenganisha huyu mtu na hayo majira katika hali ya utatanishi. Bwana Yesu asifiwe. Amemtenganisha wakati ambapo Bwana Mungu amemtenganisha ili akaiokoe nafsi yake.
Mungu amemtenganisha ili akajue kuwa anamhitaji akaishi ili akatumike. Bwana Yesu asifiwe. So, na kuna mtu ambayo tunatenganishwa kwa sababu ameona there is evil ama kuna uovu. Bwana Yesu asifiwe. So onyo ambayo Bwana anatuambia asubuhi ya leo kuwa mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Baba Abrahamu alikuwa ana mazao ya uhaki ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe na mimi leo, kama haki itakuwa ndani mwetu, kama haki itakuwa kwa huduma wetu, kama haki itakuwa kwa chochote chenye unafanya, Bwana anasema wewe utafananishwa ama utakuwa mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mti wa uzima kila majira unatunzwa. Mti wa uzima ama mti ambao umejawa tunda, kila majira unatazamwa na ili usinyauke. Bwana Yesu asifiwe. Haki ikiingia ndani mwako, haki ikiwa katika huduma wako, Bwana ataruhusu ili uwe mti wa matunda. Bwana Yesu asifiwe. How I pray this morning as a church, our key will be righteous. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitatusaidia ni kuenenda katika haki, ni kuwa na mtazamo wa haki, ni kunena haki. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukawe mti ambao umejaa matunda ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Asubuhi ya leo nasikia kukwambia kuwa when God disconnects you with her, hey, when God disconnects you during any season, never should you admire to reconnect yourself. Bwana Yesu asifiwe. There are so many things God has been warning us that today I'm disconnecting you with this. Today I'm changing your story. Bwana Yesu asifiwe. I'm changing your environment. I'm changing your ministerial realm. Bwana Yesu asifiwe. But since you've not accepted to change, we are not counted to be righteous, or we are never counted to be the Bwana Yesu asifiwe. Mstari wake anasema mwenye haki atalipwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame kwa miguu yetu miwili. Tumeambiwa when God is self with it again, just tell God that there is a season you've been speaking unto me. Kuna majira Mungu umekuwa unanizungumzia. Kuna majira Mungu umekuwa unakusudia nikakutumikie. Baba nisaidie. Nilikuwa nimekatalia katika haya majira, nikiona kuwa katika hii hali, katika haya maisha ambayo niko ndani, ndio inanifanya nikasurvive, ndio inanifanya nikapate kile chenye napata. Ambia tu Mungu, nisaidie wakati unahitaji, wakati unahitaji nikabadilishe majira, wakati unahitaji nikabadilishe maeneo, wakati unahitaji nikabadilishe macho yangu ya rohoni. Baba nisaidie asubuhi ya leo. Inua tu sauti yako, ambia Bwana asubuhi ya leo, Mungu nisaidie wakati unanihitaji Jehova, ili nikabadilike, ili nikabadilishe kwa ajili ya utukufu ambao ulitia ndani ya Baba Abrahamu, ambao ulitia ndani ya mtumishi wako Paulo na Barnaba. Ambia Bwana asubuhi ya leo, ninatamani Bwana leo ukanisaidie. Ewe na end season ends in my life. Lord, assist me not to reconnect myself with it again. Thank you, my Father, because you are mighty warrior. We worship your name, we love you. Oh, thank you, King of Glory. Baba, tunakutukuza, tunakupenda, maana unaweza na unastahili. Thank you, my Father. Tunakupenda, tunakuheshimu, maana unastahili. Oh, thank you, my Father.